Kwenda kutambikia wanachinja huko. Leo wanaenda kwa Mungu mwingine tusiyomjua. Hiyo sheria imetoka wapi? Akatafuta ule waraka ukaanza kusema, ndio anasema Mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari ya nyumba ya Mungu kule Yerusalemu, nyumba hiyo na ijengwe, mahali watopo dhabihu na misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana, kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60.
Anasema Mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari ya nyumba ya Mungu Yerusalemu, nyumba hiyo na ijengwe, mahali watoapo dhabihu, misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana, kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60.
Sikia sasa, mikono 60 maana yake unapima hivi, hii ukipima hivi ni mita 1. Sasa maana yake mikono 60 ni mita ngapi? Ni mita ngapi? Mikono 60. Maana yake unapima wa kwanza, wa pili mpaka 60. Eh? Ni mita ngapi? Sasa hebu angalia huo ukuta ulikuwa wa mita 60 ni wa namna gani? Akaruhusu, akasema, alisema Mfalme Koreshi hiyo nyumba ijengwe na ukuta ujengwe. Mimi naruhusu mambo yako yote yakaanze kutengenezwa sasa hivi. Yaliyoharibika na kubomoka yaanze kujengwa sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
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 Ndio.
Mstari wa 4 anasema
Anasema
ziwepo safu tatu za mawe makubwa
ziwepo safu tatu za mawe kama tulivyosoma hayo makubwa makubwa.
na safu moja ya miti mipya, gharama zake zitolewe katika nyumba ya mfalme.
Na safu moja miti mipya. Gharama zake Kumbe nyumba ya mfalme ndio itumike kujenga. Ndio maana ile inasema kwamba na wafalme tutanyonya maziwa ya wanani? Ya wafalme. Na ndio maana ile andiko linasema kwamba hazina za gizani utazila. Sio kama unaelewa?
Amen.
Maana yake kuna vitu vimefichwa vya kwako. Hivyo vitu vitainuliwa, vitakuja kutengeneza mambo yako yaliyoharibika.
Anasema
Anasema
mstari wa 5, na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadreza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu akavileta mpaka Babeli, na virudishwe vikaingizwe tena katika hekalu lililoko Yerusalemu.
na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu ambavyo ni mfalme Nebukadneza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, akavileta mpaka Babeli, na virudishwe, viingizwe tena katika hekalu lililoko. Mimi naamuru vitu vyako vilivyohamishwa virudishwe vyote.
Amen.
Mume wako aliyehamishwa arudishwe, uchumi wako urudishwe, nyota yako irudishwe, furaha na amani ya ndoa yako irudishwe.
Amen. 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 Amen.
Sema rudi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rudi kwa jina la Yesu. Amen.
Amri ya mfalme. Twende.
Kila kimoja mahali pake, na wewe uvitie katika nyumba ya Mungu.
Kila kimoja mahali pake. Kila kimoja kirudi mahali pake. Kama ameviiba rafiki yangu ameenda kufungua maduka, yale maduka anayahamisha kwako. Inawezekana. Inawezekana. Leo kuna tetemeko na kimunga kitapita kupeperusha vitu vya watu vilivyoibiwa vinarejeshwa upya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wateja wako walihamishwa na kupita mpaka wanaogopa na wamechenga na njia, watarudi kwa njia ile ile. Ile ile. Haleluya.
Amen.
Nakwambia mtu wa Mungu, wewe hebu mtu asikukatishe tamaa. Nyumbani mwa Bwana kuna furaha, kuna amani. Kuna waraka mpya leo. Umeandika waraka mpya na wewe ambao unakwenda kutambua nyaraka zao? Kwamba watoto wangu lazima waishi na waishi maisha ambayo Bwana anataka waishi. Wazae watoto nikaone wajukuu na vitukuu. Ndivyo Biblia inasema, ukaone wana na wana wa wana zako. Haleluya. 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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee mtu wa Mungu.
Anasema kifungu cha 6, basi sasa ninyi Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto
Ndio. Kifungu cha 6. Ndio.
na Shethar Bozenai na hao wenzi wenu wa Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jitengeni na mahali pale, iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie.
Na wale wao. Jitengeni na mahali pale. Iacheni kazi ya nyumba ya Mungu. Msizie na mimi naambia wakuache wasikuzuie.
Amen.
Wanaokuzuia na kukubarabara usisome, wakuache na wasikuzuie.
Amen.
Usifanye biashara wakuache na wasikuzuie.
Amen.
Wanaokuzuia usijenge nyumba, wakuache ujenge nyumba yako.
Amen.
Hii ni amri ya mfalme aliyeziumba mbingu na nchi. Ninaitangaza jua likiwa bado halijazama, naitangaza kwenye anga, kwenye mavumbi ya nchi, ya kwamba wasikuzuie.
Amen. Amen.
Atakayeinuka kukuzuia akafie mbali.
Yes.
Afie wapi?
Mbali kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unakuja. Kuna wakati unakuja tutakosa parking ya magari. Tutakosa parking, sio baskeli na pikipiki tena. Kuna wakati unakuja, hauko mbali. Jiandae na wewe kuja na gari lako. Jiandae, usihofu mtu wa Mungu.
Haitakosa, tutahamisha.
Zaburi 68:7 anasema kwamba mbinguni kule yako magari. Hebu soma hapo Zaburi ya 68.
Haitakosa, tutahamisha majirani.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na mahali hapa takosa tutawahamisha tu.
Tutawahamisha wote majirani, wataenda huko.
Watahama majirani. Watafanya nini? Tutawatafutia ng'ambo ya pili, tunaambia acha hapa. Tukija kwako Mama Ashura tukwambie hii nyumba tuachie, tunataka iwe parking, unasemaje? Uko wapi Mama Ashura? Uko huko? Tutakutafutia ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Zaburi hiyo somo 68 fungu la 7. Nimsoma hapo anasemaje? Fungu la 7 kama sikosei na la 8. Anasemaje? Zaburi ya 68 fungu la 7 na la 8 kama sikosei.
Anasema, E Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka, naam, mbingu zilidondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu,
Anasemaje? Aha. Ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka, na mbingu zilidondoka usoni pa Mungu. Hata usoni Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli. E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu, kabila yako ilifanya kao lake huko.
Ee Mungu, ulinyesha mvua ya neema, ulisi wako ulipochoka uliutia nguvu, kabila yako ilifanya kao lake huko.
E Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa.
Ee Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa, na wewe Bwana akuruzuku.
Amen.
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 Bwana kutie nguvu pale ulipochoka kwenye biashara, pale ulipochoka kwenye elimu, Bwana akutie nguvu.
Amen. Amen.
Ulipochoka kukaa kwenye ndoa, Bwana akutie nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anatenda. Kama Mungu alishuka jangwa likatetemeka na nyika ikatetemeka, nakwambia hivi, akishuka Mungu, kila unapokanyaga utakuwa unasikia mshindo unapita, ge ge, wanakimbia, wanasema nini? Ge, limepita ni mtu lenye nguvu. Ge. Ukiinuka hata usiku kwenda kukojoa nje, wakisikia ge, wanasema nini kimetokea? Kuna majeshi yanakuja, wanakimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nyumba yako inalindwa na Bwana. Wewe ni mwana wa mfalme, ni binti wa mfalme. Mfalme ndiye anashughulika, ulinzi upo wa kifalme kukulinda na kukutetea. Tuendelee. Ile Ezra 6. Aha. Ezra 6 ile. Ulikuwa umefunga kifungu fulani. Wasiwazuie.
Anasema
Wasiwazuie kwa kazi hiyo.
msizuie. Anasema iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msizuie.
Msizuie.
Waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake.
Waacheni wale wa na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali hapo.
Tena natoa amri kuwaagiza ninyi
Akatoa amri tena mfalme kuwaagiza hao walioandika waraka wenye kiherehere. Hao wenye kiherehere anawaagiza tena, sasa nawapa kazi,
mtakayowatendea wazee hao wa Wayahudi kwa kazi hii ya kuijenga nyumba ya Mungu katika mahali pa mfalme, yaani katika koti za nchi iliyo ng'ambo ya mto, watu hao wapewe gharama zote kwa bidii.
mkawatendea hao wazee wa Wayahudi kwa kazi ya kuijenga nyumba ya Mungu katika mahali pale, yani katika koti za nchi iliyo ng'ambo ya mto, watu hao sasa watakuletea gharama zote. Miaka yako ya hasara inakwenda kufidiwa.
Amen.
Nani atakayefidia? Waliokushitaki wewe ndio wanakwenda kufidia.
Amen.
Wanaenda kuleta.
Amen.
Nakwambia mtu wa Mungu, usikate tamaa, fedha zako zipo, ziko kwenye mikono ya watu, zinarudi.
Amen.
Waliobarikiwa kwa fedha zako wakajenga majumba, sasa wajiandae kuhama, fedha zako zinarudi.
Amen. Amen.
Wajiandae kufunga maduka yao, Wako unarudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tukafute waraka.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa leo hata nikikomea hapo, nayo ni siku. Amen. Tunataka tupeleke waraka mpya leo. Wale wa Mbeya leo tunatumia waraka mpya. Wenye viherehere mpaka mwaka midomo itahamia kisogoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wamekusema sana, wakati umefika watakapokuona unatokelezea mbele yao, wewe ni mtu mwingine. Mwaka huu lazima afe, afe. Hawajui kuna mtu alikufa kwa ajili yako. Hawajui. Hawajui. Ufi. Soma Zaburi ya 103 nikumalizia. Soma Zaburi ya 103. Mama anzia fungu lile la kwanza nenda mpaka fungu la 4. Zaburi ya 103. Soma hapo nikuonyeshe kitu.
Anasema ya Daudi, e nafsi yangu umhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu.
Anasemaje? Ndiyo. Nafsi yangu muhimidi Bwana, iambie. Hebu iambie nafsi yako, nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yake vihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, vyote vilivyo ndani yake jina lake takatifu. Anasema
Anasema
vihimidini jina lake takatifu.
vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Akusamehe maovu yako yote
Sikia, akusamee maovu yako kama ulivyosamehewa leo, ukaomba rehema tena kwa machozi na toba ya machozi.
yote
Bwana amesamehe maovu yako Sasa akisamehe maovu yako nini kinafuata?
yote.
Tuendelee.
Akuponya magonjwa yako yote
Anaponya magonjwa yako Hakuna kansa, hakuna HIV, hakuna kisukari, hakuna TB, hakuna sijui imetokea wapi.
yote.
Hiyo leo inafutika kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Amen.
Bwana anaponya magonjwa yako yote.
Amen.
Kwa hiyo kama umesubiri ndani kwamba kusikilizia mwaka huu unaamkaje, wataendelea kukuona unaamka ukiwa na nguvu za kutosha, halafu wao ndio wanaendelea kuwa dhaifu.
Amen.
Endelea.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Kumbe tunaye ambaye anakomboa uhai wetu na kaburi ni Mungu. Anakomboa uhai wako na nini?
Na kaburi.
Kuna uhai wa watu huko kwenye kaburi. Leo Bwana anaukomboa uhai wako kuutoa kwenye kaburi.
Amen. Akutia taji ya fadhili na rehema,
Sikia, anakutia taji ya fadhili na rehema kichwani pako.
aushibisha mema uzee wako.
Sikia wewe mzee ambaye umesema kwamba utu tuzee ndo tunatusumbua, lazima kafe, ufi. Maana Bwana amekuona wewe ni wa thamani. Kwa vile umekimbilia kwa Yesu ufi.
Amen.
Hata kama ulikuwa ni mchawi, ulikuwa na ushirikina, sasa ukijisalimisha kwa Bwana Yesu anaushibisha mema nini? Uzee
Uzee wako. Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Ujana wako unarejesha kama tai. Tai ni mnyama, ni ndege mwenye nguvu. Tai anaweza kabeba hata mbuzi. Tai, nguvu alionayo tai, yale makucha yake. Kwa nini ukiona bendera ya Amerika au Marekani, bendera yake ina nembo ya tai, ndege na makucha hivi? Ndege manake ule ni utawala wenye nguvu kama tai. Tai kadri anavyopanda juu sana ndivyo anakuwa na nguvu ya kuona mbali sana. Tai jinsi anavyopanda juu sana ndivyo anaweza kuwa na spidi ya kuja kumfuata aliyoko chini kwa dakika kama moja au sekunde kadhaa. Tai. Tai ukisahau mtoto wako hata kama miaka miwili mitatu, tai anaweza akambeba kara. Tai. Sasa anasema wale vijana nguvu zao zitarejea kama za tai. Pokea nguvu kama ya tai kijana.
Amen.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila atakayeinuka juu yako araruliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Endelea. Aurejeshe uhai wako na nguvu zako.
Anasema Bwana ndiye afanyie mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Bwana ndiye afanyie mambo ya haki na kwa wote wanaoonewa.
Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Alimjulisha Musa njia zake. Na Bwana awezee matendo yake tukikomea hapo. Yeye ndiye anafanya hukumu za haki kwa walioonewa. Sasa leo Mungu anasimama kukupigania wewe ambaye wamekuonea. Ambaye wamefanya nini? Ambaye wamefanya nini? Waliokuonea sasa wajiandae kula nyama zao. Wajiandae waliokuchakaza, umeonekana umechakaa, miaka yako ni 30 lakini utafikiri wa miaka 50. Leo jiandae kurudi kwenye ujana. Jiandae kurudi kwenye asili yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wakati hauko mbali sana, ni sasa hivi. Amen. Tunakwenda kufuta na kutangua nyaraka zote kwenye kila chuo cha tarehe. Amen. Kwenye nyumba zilizotunza kumbukumbu ya hivyo vitabu vya tarehe, tunakwenda kufuta huko jina lako wewe.
Kwenye ukoo baba zako tunakwenda kukutoa leo. Haleluya. Leo tunatangaza mwanzo mpya wa maisha yako. Huo waraka ulioushika ndio nataka niutangaze katika ulimwengu wa roho kwamba huu ndio unaenda kusimama katika vizazi vyako, wewe na watoto wako, wala laana za baba yako na bibi zako wewe hazikuhusu. Hazifanyi nini? Hazikuhusu kabisa. Ni mchawi sijui amekuonea wivu, hiyo laana haikuhusu. Biblia yangu inasema kwamba laana isiyo na sababu haimpati nani? Haimpigi mtu. Kwa hiyo kama amekutumia laana tu kwa kukuonea, tunaifuta kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alifanyika kuwa laana ili tusiwe chini ya laana. Amen. Kwa laana zetu ziliisha pale Kalvari. Ziliisha wapi? Ziliisha wapi? Wewe hutakiwi kutembea chini ya laana. Lazima ufanye mambo na kile unaweka mkono wako lazima libarikiwe na kufanikiwa. Amen. Leo kuna mwanzo wako mpya. Amen. Na huo waraka kuutengeneze vizuri na kuutengeneza vizuri na vizuri na vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikiwezekana kautengeneze kabisa binding nzuri au lamination wanaita Waswahili. Kuna cover fulani hata kama ungeweka hapo ikinyeshewa mvua haiwezi karoana. Wakija ndani wanakutana nao. Wakija usiku wanakutana nao. Waraka unao. Amen. Amen. Waraka kwa wachawi na waganga wa kienyeji na mizimu ya ukoo kwamba leo mimi ninaanza mwanzo mpya. Amen. Simama kwa miguu yako mtu wa Mungu.